Mfuko huu wa TASAF uko chini ya ofisi ya Rais na lengo lake kubwa ni kusaidia wananchi wenzetu ambao wako kwenye hali duni waweze na wao kuwa na matumaini ya maisha. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba mfuko huu umekuwa na tija kubwa sana, umesaidia wananchi wengi. Na hapa mkurugenzi, watu wako 2886 wamekuwa wanufaika wa mfuko huu kwa kipindi cha miaka mitatu kwenye manispaa yetu ya Iringa. Kaya 2450 walikuwa wanaishi kwa mlo mmoja kabla ya TASAF kuanza ama kabla ya kuingia kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuishukuru serikali ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha hizi kaya 2445, 2450 na 445, jumla yake kaya 2886 sasa wanapata milo mitatu kwa siku. Hongereni sana. Hili sio jambo dogo. Hii ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inapambana na umasikini kwa vitendo, sio maneno. Na hapa ni manispaa tu, sijaenda Iringa vijijini, sijawatajia Kilolo, sijawatajia Mufindi, sijawatajia Mafinga. Si ajabu hawa watu wasingeweza kupata hii ruzuku ya serikali ya Rais Magufuli kupitia TASAF, watoto wao wangekuwa wamedumaa. Si ajabu hata baadhi ya wanafamilia wangekuwa wamepoteza maisha kwa njaa.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutuletea mpango huu wa TASAF. Tumenufaika, nilikuwa hali ya chini sana. Mimi nilikuwa nina nyumba ya banda ya nyasi, hata wataalamu wameiona, lakini sasa hivi nimenufaika na mpango huu. Sasa nina nyumba ya tofali na nimepaua na nimesakafia chini, na sasa hivi nimehamia, nimo mle ndani.